Asha, shikamoo.
Marhaba, kwema.
Kwema. Hongereni, mmefuzu hatua ya robo finali.
Ndio cha muhimu hicho.
Lakini leo hamjapata bao. Wewe umetazamaje mechi?
Kawaida tu. Si tumeshashinda, kwani zile tatu zinashinda? Kwa nini wachezaji watunushe misuli?
Ilikuwa ni malengo yenu leo mpate kupumzika.
Wacha relax. Tungepata alhamdulillah, tungeshukuru, lakini tumekosa pia tunashukuru.
Ndio.
Mradi tumevuka makundi. Alafu na wale jamaa zetu jana wametuharibia uwanja.
Jana wameharibu uwanja. Hapo kweli mama. Mama, lakini kwenye upande wa mashabiki mmeweka kiingilio pekee kwenye mashindano haya, kwenye hatua hii. Lakini mashabiki wamekuja kwa wingi, una nini cha kuambia?
Mimi naendelea kuwapongeza mashabiki wa Simba, wasikate tamaa. Kikubwa zaidi mwalimu alikuwa anaangalia timu. Midhali tumevuka makundi lakini na tumeweka heshima. Kikubwa twende hatua za makundi.
Na
Na tuna michezo najua migumu mitatu. Tuna michezo ya ligi mitatu mfululizo.
mara baada ya hapa ni TRA, alafu
TRA tuende. Kwa hiyo yote haya ni mipango ya mwalimu. Kwa hiyo wanachama wa Simba relax tu. Sisi tunaenda hatua ya makundi, tutashukuru.
pengine kuna watu ambao walikuwa wanatarajia baada ya kufunga goli tatu leo mngepata mabao zaidi ya yale ambayo mlipata Eswatini.
Kocha wao ulimsikia jana, hii sio timu rahisi. Hii ni timu pia. Umemsikia kocha wao alisema atapambana apate draw na draw imepatikana. Kwa hiyo pia hii sio timu ya kuokota okota, sio kama walivyofikiria. Hii ni timu pia. Na yenyewe ilikuwa inacheza na linda heshima kwao. Na sisi tunalinda heshima, sisi tulikuwa tuna relax, tuna goli tatu tayari mfukoni. Kwa hiyo haina shida.
Mama, hatua ya makundi kwa Simba ni sio jambo la kushangaza, lakini msimu huu timu nne kutoka Tanzania zimetinga hatua hiyo. Kwako binafsi kama Mama Asha Baraka, una nini cha kuzungumza?
Mimi kikubwa zaidi nashukuru kwamba mpira wetu unakuwa, tumeingiza timu nne na zote zimefanya vizuri. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuendelee kupambana. Ila tusisahau kulinda amani. Kama mnavyoona hapa, lazima tulinde amani. Msipolinda amani wa Tanzania, kazi yetu ni kulinda amani, ndio maana tunaangalia mechi kwa usalama na nini. Kwa hiyo wewe hata juma ngapi nenda kapige kura, utaki upige kura kaa nyumbani. Tuendelee kulinda amani ya nchi yetu ili watu waendelee kupata furaha, na furaha ni mpira kama tunavyoona na vitu vingine, burudani na nini. Watanzania hatuna mambo ya vurugu vurugu vurugu. Kwa hiyo kama serikali imesema msiandamani, watu wasiandamane. Hutaki kupiga kura, kaa nyumbani. Unataka upige kura, nenda kapige kura, rudi nyumbani.
Asante sana mama.
Uandamane hapo iache Simba kweli.